Watu wawili katika mtaa wa Fedha katika mkabala wa barabara ya Outerring hapa jijini Nairobi mchana huu walipata majeraha ya moto baada ya lori lilokuwa limebeba gesi kulipuka. Inadaiwa kuwa matatu iliyokuwa kando ya lori hilo ndiyo iliyosababisha mlipuko huo, ikidaiwa dereva wa matatu alijaribu kuwasha gari lake na ndiposa gesi iliyokuwa inavuja kutoka kwa lori ikalipuka. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Wesley Kimeto amesema hata hivyo hakuna aliyefariki kutokana na mkasa huo.
Hii maneno imetokea ile wakati nilikuwa nimetoka pale na kuja hivi. Sasa vile tulikuwa tumefuatana na lori, lori imegonga reli. Vile imegonga reli ikaanza kutoa gasi. Sasa wakati nimeona niende hivi, huku kulikuwa na watu. Sasa ndio nikaepesha hapa, ikanifikia mimi nikatoka mbio kwa dirisha nikaepa mbio.
Mwanzo hii gari ikifika hapa ilipata leakage wakati inavuka hapa, ikaanza kutoa hiyo gas. Kulikuwa na Nissan hapa, hiyo Nissan naye alitoka akahofia, ikawa sasa ameiacha hapo. Dereva wa hii alikuja akauliza atafanya nini, nikamwambia usijaribu kupiga starter, na ule wa Nissan atoe kama wamesukuma, lakini asiignite. But makosa huyu yeye hakupiga starter yake, lakini ule wa Nissan alipiga starter. Wakati wameisukuma wamefika pale mahali sasa ipo.